Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri kwa siku ya leo katika taifa la Syria. Uongozi mpya wa serikali ya Syria chini ya kundi la Hayati Tahrir al-Sham ulioingia madarakani baada ya kumpindua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad umesema kuwa unataka uhusiano wa karibu na taifa la Urusi. Hayo yamesemwa na kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa anayejulikana kwa jina la Abu Mohammed al-Jolani alipokuwa katika kambi ya kijeshi ya Urusi nchini humo. Aidha, al-Sharaa amesema uhusiano wa nchi hiyo na taifa la Urusi utaimarisha zaidi usalama wa nchi yao, hivyo wangependa kusalia na uhusiano mzuri na taifa la Urusi. Akizungumza katika mahojiano maalum na shirika la utangazaji la Al Arabiya siku ya Jumapili, kiongozi huyo amesema kuwa serikali yake haitokubali kuondolewa kwa mitambo ya kijeshi ya Urusi nchini humo. Historia inaonyesha kwamba mnamo mwaka 2017 serikali ya Urusi na Syria zilikubaliana kuweka wanajeshi wa Urusi huko Syria kwa muda wa miaka 49. Na kabla ya mapinduzi ya serikali ya Al-Assad, Urusi ilikuwa ikiendesha kituo cha anga cha Khmeimim na kituo cha usaidizi wa vifaa huko Tartus, pwani ya Mediterania nchini humo. Marekani na Uingereza zimepanga kufanya mashambulizi ya kigaidi katika kambi hizo za kijeshi za Moscow, lakini Al-Sharaa pamoja na serikali ya Urusi zimesema kuwa hilo haliwezi kufanikiwa. Endelea kufuatilia Fupi Media ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Mimi ni Ramadhani Fupi.